Happen ni another guy, a guy who was very rich back then, alikuwa anataka sasa tukiwa watatu. Huyo ndiye alikuwa ametuproposia. Na unaona tuli reject hiyo proposal yake. And the guy by there alikuwa anaishi South Africa. So ika happen akatumeet huku Kenya. Tulikuwa Nation Center hapo nje kaa tulikuwa tunagojea msee akatu.
Yes guys, welcome back to my YouTube channel. Is Lila and Steve. And today nimekutana na wale nilikuwa nimewaambia. But tuko wawili, nitaacha huyu
Nguvu ni Engineer Awilo Yo hapa, The Untold Truth. My channel is Awilo Yo, The Untold Truth. Kama kawaida leo tumekutana na mabinti manzeo, wameweza hata sijui nani who is who, who is who.
Yeah.
Ikiwa na mtu wangu hapa, mwanangu hapa wa nguvu basi.
Yeah.
Lily Steve ndani ya Steve Tyga.
Unaitwa nani?
Unaweza niita Kate.
Kate.
Yes.
Na wewe huko?
Maria.
Maria.
Yeah.
Na wewe?
Eve.
Eve.
Yeah.
Hey, manze kwa separate manze na kwa hard. Hata sijui who is who.
Yeah.
Okay, tukianza Kate na Eve.
Maria.
Maria.
Yeah.
Ule mother of Jesus. Okay, mnaendeleaje by the way?
Tunaendelea poa.
Yeah.
Yeah.
Mko poa?
Tuko poa kabisa.
Yeah. Nairobi nawapeleka aje?
Nairobi mambo yote shwari.
Yeah.
Yeah, everything is awesome.
Yeah.
Yeah, we thank God for that.
Ah, hiyo ni poa. So, na wewe unaendeleaje?
Aha. Mimi niko poa kabisa and we thank God for this far.
Yeah.
Yeah.
Kweli kweli.
Yep.
Basi hivi majuzi tuliona pale Comrade Flavour, tukaona pale anaitwa Martin D.
Yeah.
Basi Martin D, mko na uhusiano gani na Martin D?
Martin D ndiye alifanya pale, akafanya ile inaitangwa connection, akatufikisha kwa Comrades Flavour.
Yeah.
Yeye ndiye alitufikisha hapo na tukameet na yeye and the guy is so humble and we love the guy so much.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Wewe naye pia unasema hivyo?
Mi nasema tu hivyo cause he's our crush, tulisha meet, tukabond, tukakuwa na attraction and everything now is good, is working out nicely.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Okay, tukianza mwanzo, ama kuna swali bado kwanza?
Niko na swali. Niwaulize, before mkutane na Martin Dean, nyinyi wote mlikuwa mshapatana na ama mlikuwa msha crashia huyu Steve nani Big Man Steve O?
Steve. Okay, tulikuwa tunamuona pale kwa channel yake, but sasa mwenye wa kwanza kumcrushia first ilikuwa ni Kate. Then Mary.
Alafu ikakuwa mimi, alafu ikakuwa hivi.
Sasa ikakuwa ni Eve. Yeah.
So na mlikuwa mmepanga maybe mnaweza kutana na yeye ama connection ya kupatana juu mtu kama huyo by the way kumpata ikuange rahisi.
Yeah.
So mliku, yeah. Sasa Martin D ndio mlimkuta na mlijuaje kwanza Martin D anajuana na Comrades Flavour?
Haya,
Unajua Martin Dean, mi kuna time nilikuanga na channel yangu, so alikuwa my friend. So mi nikaenda pale Instagram nikamuuliza kama anamjua, nikamtext, akanitumia namba yake, alafu sasa tukaanza communication. Sasa na yeye vile alimuongelesha akamwambia like kuna triplets wanakutafuta, alikuwa eager kutuona. Unajua pia ukisikia triplets na unasikia ni watu
Niliona hiyo interview pale kwa
So na yeye akasema, "Hey, I would love to meet those ladies." Unaona, na yeye aka make that effort, akatupatia date, tukameet pale and the meeting was awesome. Yeah, na akafurahia sana. And from there sasa tumekuwa tukiplan vitu polepole. Yeah.
Basi nikirudi nyuma, inakuwa mnasema ati mkipenda mtu mmoja ni hivyo?
Like tuko na the same interest, the same qualities from a man.
Yeah. Yeah.
So kama ni height, kama ni hardworking, kama ni kuwa strict, yani we like such kind of guys.
Yeah. Yeah. So mnajaribu kusema mtaolewa na mtu mmoja?
Yes.
Ah, atawa manage aje?
Ataweza, the guy amesema ataweza. By then nilimuuliza hiyo swali wakati tulikuwa kwake, tumemvisit mpaka kwake.
Yeah. Yeah. Yeah.
There is a time hakuwa na feel poa and that one was the first question.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukamuuliza, you will you manage us? Akasema why not?
Yeah.
Ah, ako na nguvu, the guy is strong.
Yeah.
Yeah.
Basi unajua baadhi tukirudi hapo mbele, kuna jamaa fulani pia akaniambia ati amependa mtu mmoja kati yenyu hapa.
Yeah.
Na yeye anasema anataka mtu mmoja.
Saa hiyo. Imagine.
Yeah.
So na yeye ni mwingine alikuwa amejitokeza but tulimpea heartbreak. Tulimwambia that weekend since tuko na Comrades Flavour, hapo ndio mind yetu yote iko.
Yeah. Yeah. So hauwezi taka kupendwa na mtu akiwachukua na wachukua wote.
Anatuchukua wote. But the guy sasa ni huo moja sasa, the Comrades Flavour.
Na niwaulize, how sure are you that huyu jamaa atawachukua nyinyi wote?
Ah. How sure?
Yeah.
Sio ni kitu already si unasikia tumeenda mpaka kwake.
Hata akiwa msick anatupigianga
Simu anatuuliza, "Where are you my queens?"
Yeah.
So nikuulize, we unataka kuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. We pia the same watatu?
Hapana, mi ni wanne.
Wanne.
Yeah.
Wewe?
Watatu.
Watatu. Yeah. So unataka kupea comrade watoto wangapi?
10.
10. Yeah.
So ni kama inamaanisha wewe ndio unataka ukue mkubwa kwa juu, unataka wanne na hao wengine wanataka watatu watatu. Ama mshaelewana?
Mi nataka, unajua hiyo ni choice yangu. Hiyo hata si ati ni nini, that's my choice.
Na hii uchumi yote.
Uchumi gani? Sasa ya haki si tunafanya kazi na yeye pia anafanya kazi.
Okay, na apart from
Mkate, tunanunua sausage. Yeah, we are hardworking na hata yeye ametuambia hapendi watu lazy.
Yeah. Yeah.
So ukienda pale tunapiga content and we are going to support each other.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hii yenyu ni crazy. Na are you sure mama comrade atakubali kuwachukua?
Kwa wenye alishaongea na yeye.
Yeah.
Already hata tulimuuliza hiyo swali.
Yeah.
Wenye hawajawatch hizo stories zote waende hapo Comrades Triplets na Comrades Flavour wataona everything.
Yeah. Yeah. So hiyo tunaweza sema nani mkubwa hapa?
Mkubwa.
Yeah.
Mkubwa ni Eva.
Huyo.
Yeah.
Seconds, with seconds.
Wewe ni mkubwa?
Na second, yeah.
Mimi first born, second born ni Kate.
Yeah. Kate ndio huyu ndio first born.
Yeah.
Wewe
Second.
Second.
second born. Wewe first.
Yeah.
Alafu wewe ni last.
Yeah, but we were born the same day.
Yeah.
Tuliachana tu na 2 seconds. Yeah.
Okay.
So unasikia tukiwa wadogo, my mom hangeweza kudifferentiate who is who.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anatufunga different nini lobes.
Yeah. Yeah.
Moja red, green na white ndio ngejua who is who.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
So for now, watu wana differentiate aje? Because hata mimi bado.
So saa hii labda ukae na sisi ndio uweze kujua.
Yeah.
Otherwise utapata challenge.
Lakini mamako sasa anawatambua vizuri.
Nani?
Mamako.
We lost our mom. So right now we have our dad only.
Okay. Na dada anawatambua vizuri.
Dad ajuangi.
Hawajua?
Okay, niwaulize, apart from Big Man Steve kwa date nyinyi wote.
Yeah.
Hii kitu ilai happen, maybe mlai date mwanaume mmoja nyinyi wote watatu.
Kitu ishai happen ni another guy, a guy who was very rich back then, alikuwa anataka sasa tukiwa watatu.
Yeah.
Huyo ndiye alikuwa ametuproposia. Na unaona tuli reject hiyo proposal yake.
Yeah. Yeah.
And the guy by there alikuwa anaishi South Africa.
Yeah.
So ika happen akatumeet huku Kenya.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa Nation Center hapo nje tulikuwa tunagojea msee akatuona.
Yeah. Yeah. Yeah.
So vile alitu approach si tukakataa.
Yeah.
Imagine.
Kwa nini?
Tulikataa tu, hatukumfeel.
Oh. Yeah.
Alikuwa anasema by the way his dream ni aoe triplets watatu, si moja, watatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, that was his dream.
Hiyo ilikuwa dream yako.
Yeah.
Na kama hiyo nilikuwa dream yako, kwa nini wewe ulikataa?
Sisi hatukumfeel, hatukumpenda.
Hatukumpenda.
Hamkumfeel.
Yeah.
Okay. Na sasa Comrade Flavour naye mnamfeel kabisa.
Mbaya sana.
Yeah. Harusi tuna expect lini?
Inakaa very soon.
Okay, na niwaulize, kitu itokee kama saa hii, maybe job imetokelezea mahali opportunity mzuri, alafu iseme ati wanataka mtu mmoja na ni deal ya pesa mzuri. Mnaweza kubali mmoja kaenda?
Hapana, hatuwezi kubali.
Na kama job wanataka mtu mmoja mnafanyaje?
Hatuwezi, tunaachana nayo.
Si ndio?
Sure.
You know what?
Yeah.
Yeah.
Hawezi, you cannot buy happiness.
Yeah.
So hata ukienda upewe pesa ngapi na you are not happy, hiyo pesa haitakusaidia.
Yeah. Yeah.
Utakuwa unalala na unasikianga mtu akiambiwa afadhali ukule ugali na sukuma kuliko ukule kuku na unalia every night.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh my God.
Yeah.
So umesema kazi mna reject kama ni kitu moja ni kitu moja.
Yeah.
Hata kama ni kuuza uji mtauza nyinyi wote.
Yeah.
Hey, uji nayo hapana. Juu uji pia hatuwezi hatukunywangi uji.
Umesema nyinyi broilers.
Ah, sisi hapana. Sisi labda utupatie ka coffee, ka white coffee ama ka black tea, ka ginger coffee.
Eh? Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Swali ya mwisho before jamali.
Hata mimi nitapenda niwapeleke out.
Okay.
Ah, nawapeleka tu out.
Ututreat tu.
Ni wa tu ni feel poa, lakini siwezi piga Comrade Flavour nini.
Ufeel poa.
Company ni ya kupeleka tu out.
Oh. Si tuko princess.
Na swali ya mwisho before sijamaliza, tujamaliza. Tuseme ati maybe Comrades Flavour anataka kupeleka mtu mmoja out. Maybe anataka kwenda date na mtu mmoja kwanza, kama leo mmoja mwingine. Sasa mnaweza chaguana aje ama yeye mwenyewe ndiye anaweza sema nataka Kate, Mary ama nani mwingine?
So unajua hiyo ni kitu like tutakuwa tuna plan, si hatumpea ati stress. Akitaka kupeleka huyu leo ni sawa, kesho huyu.
Hamwezi sikia vibaya.
As far as atatreat equal, iko tu sawa.
Na what if awapeleke huyu mahali kuzuri, next apeleke wewe, alafu wewe ati maybe alipeleka mmoja mahali at least kwa kuzuri, mwingine vitu kama hizo, na mnajua nyinyi mpaka mwambiane.
Hatuna feelings. Lazima sasa challenge itakuwa, unajua sasa lazima sasa atu treat equally.
Yeah.
Yeah, lazima treat kila mtu equally.
Yeah.
Yeah.
Na kuna hakika atamanage kweli?
Asha manage.
Yenyu ni amazing.
Okay, ningependa turudi mabaadaye tupige story more and more. Naona wakati ina nini, but tutakuja tena tupige wa story, tujue ilianza wapi na tunaelekea wapi, si ndio?
Ina. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. So it has been your boy Awilo Yo, the Untold Truth, and remember John Cena Silver pale akiwa pale, tukiwa na mic yake pale pia anatambulika hapa, si ndio? Ama namna gani?
Wow. Kabisa.
Aya, sema to subscribe to Awilo Yo.
Yeah, guys, subscribe to Awilo Yo na John Silver TV.
Awilo Yo. Yeah. TV, yeah.
Yeah, John Cena TV.
Yeah.
Na yako?
Lilian and Steve.
Lilian and Steve, guys, go there, show some love, subscribe, and
Subscribe.
Yeah.
support each other. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Comrades Triplets.
Yeah.
We love you guys and keep supporting.
Na tunakupata aje nini Facebook, vitu kama hizo?
Facebook, wanatupata tu pale kwa Comrades Triplets, Instagram Comrades Triplets, kila mahali tu ni Comrades Triplets.
Oh, mko tu same ni Instagram moja tu.
Yeah. Yeah. And our hubby to be Comrades Forever, we love you so much. We miss you.
Yeah.
Mwa, mwa.
Lakini ningependa kuongea na Comrade Freda, nimwambie nataka moja.
Hey. Moja.
Anipee tu moja aende na wawili.
Fanya hivi sasa, enda ufanye pale kwa DM, usikie vile atakwambia.
Yeah. Because mimi nataka moja, abaki na wawili.
Jitume, jitume bro.
Si mnaweza kubali niende na moja alafu
Si hatuwezi kupromise hiyo.
yeah.
Hatuwezi.
Lakini akikubali mtanipea moja.
Atakubali aje? Ala.
Guys, let's meet on another episode.
Okay, bye guys. Sawa.